Habari na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein Chauya na moja kwa moja tukujuze yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni wakati huu ambapo Marekani inaitaka China ijizuie kufanya mazoezi ya kijeshi kuelekea katika kisiwa cha Taiwan. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze kwa upana kuhusu jambo hili. China inaendelea kufanya mazoezi yake ya kijeshi kama operesheni maalum kutokana na kauli ilizozitoa hapo awali kwamba rais wa kisiwa cha Taiwan Tsai Ing-wen asielekee huko nchini Marekani kukutana na spika wa bunge Bwana Kevin McCarthy. Sasa China ilianza mazoezi hata kabla ya kufanyika kwa ziara hiyo, lakini mazoezi haya ambayo yanahusisha meli za kivita za China lakini pia pamoja na ndege za kivita ni mazoezi ambayo Marekani inayapinga kwa namna moja ama nyingine. China imefanya mazoezi ya kijeshi ya majini kwa siku ya pili kuzunguka Taiwan, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuongezeka baada ya ziara ya Rais Tsai Ing-wen huko Marekani wiki iliyopita. Mazoezi hayo ambayo Beijing imeyaita onyo kali kwa Taipei yametumia vikosi vya majini na anga kuiga kuzingira kisiwa hicho. Taiwan ilisema makumi ya ndege za Kichina yaliruka kwenye kisiwa hicho siku ya Jumapili, wakati meli 9 pia zikionekana. Operesheni hiyo iliyoitwa jina la Upanga wa Pamoja na Beijing itaendelea hadi Jumatatu. Maafisa wa Taiwan wamekasirishwa na operesheni hiyo, na siku ya Jumamosi maafisa wa ulinzi huko Taipei walishutumu Beijing kwa kutumia ziara ya Bi Tsai ambapo alikutana na spika wa bunge la Marekani Bwana Kevin McCarthy kama kisingizio cha kufanya mazoezi ya kijeshi ambayo yamedhoofisha sana amani, utulivu na usalama katika eneo hilo. Siku ya Jumamosi, meli ya kivita ya China iliruka duru kutoka kwenye staha ilipokuwa ikisafiri karibu na kisiwa cha Pingtan, eneo la karibu zaidi la China na Taiwan, shirika la habari la Reuters limeripoti. Hata hivyo, Marekani iliwahi kutoa taarifa kwamba endapo China itafanya mazoezi hayo ni kuandaa vita kati ya Marekani pamoja na Uchina. Bado China inaamini kwamba eneo la Taiwan ni sehemu katika eneo lake tangu miaka 1949 baada ya mapinduzi ya Uchina miaka hiyo, lakini bado wa Marekani wanaitetea kisiwa hicho wakiamini ni eneo huru na wanapaswa watu wake kuishi kama watu huru kama maeneo mengine ya ulimwengu. Hata hivyo, ni mataifa machache yanayolitambua eneo la Taiwan kama nchi, lakini pia Marekani kuna wakati ilikuwa ikiamini kwamba eneo la Taiwan liwe ni sehemu ya China kama makubaliano kati ya Uchina pamoja na Marekani. Rais Joe Biden aliwahi kunukuliwa mara kwa mara akisema kwamba Marekani itailinda Taiwan endapo kutatokea shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa na Uchina. Katika mahojiano na CBS, Bwana Biden alihoji ndiyo alipoulizwa ikiwa inamaanisha majeshi ya Marekani yatailinda Taiwan. Mahojiano hayo yalipeperushwa katika luninga mbalimbali huko nchini Marekani na kuifanya White House kusisitiza kwamba sera ya Marekani haijabadilika. Sera ya Washington daima imekuwa moja ya utata wa kimkakati, haijapinga kuitetea Taiwan, lakini pia haina njia mbadala, aliwahi kunukuliwa Rais Joe Biden wa Marekani. Taiwan ni kisiwa kinachojitawala katika pwani ya mashariki mwa China ambacho Beijing inadai kuwa ni sehemu ya eneo lake, na Washington kwa muda mrefu imekuwa na mvutano wa kidiplomasia juu ya suala hilo. Kwa upande mmoja inazingatia sera ya China moja, msingi wa uhusiano wake na Beijing, lakini China ya sera hii, Taiwan ni sehemu ya Uchina na msimamo huo haupingwi. Kwa hivyo Marekani haitambui kama nchi tofauti na haina uhusiano wa kidiplomasia na kisiwa hicho, lakini inadumisha uhusiano wa karibu na lengo lake ni kufanya biashara zake. Miongoni mwa biashara ambazo Marekani inaifanya huko Taiwan na kuona kwamba kama itakuwa sehemu ya Uchina, ni wazi biashara hiyo itakuwa haifanyiki tena, ni kuiuzia Taiwan silaha chini ya sheria ya mahusiano ya Taiwan ambayo inasema kwamba Marekani lazima ipatie kisiwa hicho njia ya kujilinda. Kuna sera ya Uchina moja na Taiwan kufanya maamuzi yao wenyewe juu ya uhuru wao. Hatujabadili msimamo, sio wa kuwahimiza wawe na uhuru wao, huo ni uamuzi wao, alisema Joe Biden miongoni katika taarifa alizowahi kuzitoa. Wakati huu pia Wakati huu pia ikulu ya White House imetoa taarifa inayoonekana kupingana na Bwana Biden. Rais aliwahi kusema haya kabla na ikiwa ni pamoja na Tokyo mapema kwa mwaka jana, lakini pia aliweka wazi wakati huo kwamba sera yetu ya Taiwan haijabadilika, hiyo bado ni kweli, moja kati ya maneno aliyowahi kunukuliwa Bwana Joe Biden, rais wa Marekani. Lakini pia wakati huu China ambayo inaamini kwamba Marekani miongoni mwa mataifa makubwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatengeneza chokochoko katika maeneo mengi ya ulimwengu, na hivyo inaamini pengine ni wakati ambapo Marekani inatafuta njia ya kuweza kupambana na Uchina. Mapema mwaka jana Marekani ilikubali kuiuzia Taiwan silaha zenye thamani ya dola bilioni 1.1, lakini pia ambapo ni pamoja na makombora, na hivyo kusababisha hasira kutoka kwa Uchina. Mvutano kati ya Marekani na China unazidi kuongezeka baada ya Tsai Ing-wen, kiongozi wa Taiwan, kuelekea huko nchini Marekani na kukutana na Bwana McCarthy. Lakini pia ikumbukwe pia mwaka jana spika wa bunge kwa wakati huo Bi Nancy Pelosi, wakati anafanya ziara yake ambayo ilikuwa na utata katika kisiwa hicho mnamo mwezi wa Agosti, ni safari ambayo Bwana Biden kwa upande wake alisema si wazo zuri, ingawa baadhi ya Wamarekani walikubaliana na safari hiyo. Lakini pia Beijing ilijibu na iliweka kizuizi cha kijeshi cha siku 5 kuzunguka Taiwan. Na Marekani inadai kuwa ilirusha makombora katika kisiwa hicho, lakini Beijing haikuthibitisha hilo, na Taiwan ilisema makombora ambayo China ilirusha yaliruka juu angani na hayakuwa tishio lolote. Lakini kwingineko, katika mahojiano yaliyorekodiwa mnamo mwaka wa jana, Biden alionya Urusi kutotumia silaha za nyuklia za kemikali au mbinu za matumizi ya silaha hizo kuzipeleka katika kisiwa hicho cha Taiwan kwa ajili ya kumlinda rafiki yake nchi ya Uchina. Lakini tutazame sasa upande wa rais wa China Bwana Xi Jinping. Yeye anasemaje? Bwana Xi Jinping mnamo mwezi Machi aliwahi kunukuliwa akisema kwamba anataka kulibadilisha jeshi la nchi yake kuwa ukuta mkubwa wa chuma. Kwa mujibu wa rais wa China, China inataka kulifanya jeshi hilo kuwa imara sana kwa maslahi yake yanayohusiana na mamlaka na maendeleo yake duniani. Lakini kauli hii ya Rais Xi Jinping anaitoa wakati huu ambapo kuna mvutano kati yake pamoja na Marekani. Ikumbukwe China ilirusha puto lake huko Marekani, na taarifa zinadai kwamba Uchina imechukua taarifa nyingi za kijasusi katika maeneo mengi ya kijeshi ya nchi ya Marekani kupitia puto ambalo lilirushwa kuelekea katika nchi hiyo katika anga la nchi ya Marekani. Bunge la kitaifa la chama cha kikomunisti cha China kiliidhinisha muhula watatu wa Xi, na baada ya hapo Xi Jinping alitoa hotuba yake kwa umma kwa mara ya kwanza akieleza nia yake ya kuimarisha jeshi la nchi hiyo. Xi Jinping ambaye kwa sasa na miaka 69 anasema katika bunge la China kwamba ninachukua jukumu la ofisi ya juu kama hii ya rais kwa mara ya tatu. Imani ya watu ndio msukumo mkubwa kwangu. Hili ndilo linalonitia moyo kusonga mbele, lakini hii pia inaweka jukumu kubwa kwenye mabega yangu. Xi Jinping alieleza dhamira yake ya kutimiza majukumu yaliyotajwa katika katiba kwa dhati kabisa, akisema kuwa imani iliyowekwa kwake na watu wa China haitayumba kamwe. Xi Jinping pia anasema usalama ndio msingi wa maendeleo na utulivu utakuwepo tu, basi ustawi utakuja, akiomba kupeleka mbele kazi ya uboreshaji wa jeshi la China, akisema kwamba inatubidi kulifanyia kazi hilo kwa kutengeneza ukuta mkubwa wa chuma kama sehemu ya jeshi la watu wa Uchina. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na kubwa ni Marekani kuionya China kwamba isiendelee kufanya mazoezi yake kuelekea katika kisiwa hicho cha Taiwan, kama moja ya maneno ambayo rais wake Bwana Xi Jinping aliyatamka wakati wa ziara ya Tsai Ing-wen kuelekea huko nchini Marekani. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi.